Upasuaji huo uliofanyika katika hospitali ya rufaa ya Moi ulichukua muda wa saa 2 mbele ya maafisa wa upelelezi DCI na familia ya Edwin Kiptoo. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor alibaini kuwa kifo cha marehemu kilitokana na ukosefu wa hewa.
What we concluded that could have led to the death of the late Edwin Kiprotich Kiptoo was what we call asphyxia, which is caused by smothering. Smothering is a blockage of the nose and of the mouth so that we cannot breathe.
Waliomuua walishindikilia soksi na vipande vya nguo mdomoni na kumziba pua.
The body was decomposed, meaning that it had taken some time before we did the autopsy. There was something tied on the mouth and nose, a piece of jeans trouser which was blocking the mouth and the nose. There were socks which are also been stuffed in the mouth and the nose. In the mouth actually, socks were stuffed in the mouth. There are three pairs of socks which you saw inside the mouth. The body was cyanosed. Cyanosis means that this person was not getting enough oxygen into the body when he died.
Oduor alieleza kuwa kucha za Kiptoo zilikuwa zimegeuka rangi na kuwa samawati na ubongo wake ulikuwa umevimba, ushahidi zaidi wa mtu kuuawa kwa kukosa hewa. Mwili wa mwanamitindo huyo pia ulikuwa umeanza kuharibika, ila upasuaji huo haukuonyesha majeraha yoyote ya kuashiria alikabiliana na waliomuua.
This is a male, isn't it, adult, yeah? And why is it that there are no much injuries, isn't it, yeah? It's a question you should have actually asked me why. Also, as we are wondering why, but we are asking ourselves, was he drugged? Was he given a lot of alcohol so that now he could not resist? So based on that, the samples we've taken also for analysis.
Ni kwa sababu hii idara ya DCI na madaktari walichukua sampuli zaidi kwa ajili ya uchunguzi wa maabara kubaini iwapo aliuawa akiwa amepoteza fahamu. Haya yanajiri huku washukiwa watano wakisalia kizuizini hadi tarehe 31 mwezi huu, huku mipango ya mazishi nyumbani yatakayokuwa kwao Sergoit ikiendelea. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.